Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar, ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na waendeshaji wa bandari ya Zanzibar ambao ni kampuni kutokea nchini Ufaransa ya AGL leo hii rasmi wamezindua shughuli za uendeshaji katika bandari ya Malindi kwa upande wa mizigo. Hayo yote yamekuja mara baada ya makabidhiano yote kuisha. Na leo hii Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar Mheshimiwa Dr. Khalid pamoja na Rais wa AGL rasmi kwa pamoja wamekagua bandarini hapo na kutakiana kila laheri kwenye majukumu hayo. Na mara baada ya mambo yote hayo, Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi alikuwa na haya ya kusema.
Sasa changamoto tulizokuwa nazo ni changamoto nyingi, na changamoto hizi ni kiashiria cha ufanisi mdogo katika shughuli za uendeshaji wa bandari ambao unasababisha kuongezeka kwa gharama za kuingiza mizigo, lakini pia kuleta hasara kubwa kwa uchumi wa nchi na kupanda kwa gharama za bidhaa nchini. Haya yalikuwa yanatokea: ucheleweshaji wa mizigo, freight costs zinapanda, bei ya bidhaa inakuwa juu, maisha kwa wananchi yanakuwa matatani. Bei za kusafirisha kontena na kushusha Zanzibar ilikuwa almost ni mara tatu ya bei za kushusha kontena katika bandari za Dar es Salaam na Mombasa. Na wakati mwingine ilisababisha meli kukataa kuja Zanzibar kwa kuhofia kukaa muda mrefu, ni gharama pia kwao. Lakini pia wana meli zinakuwa na mizigo mingine inayokwenda nchi nyingine, lakini meli pia zinakuwa na bidhaa zinazoharibika, perishable goods. Wakawa wanashusha makontena Mombasa, wengine wanashusha makontena Dar es Salaam, na hivyo kuongeza gharama za logistics, kwa sababu ukishusha Mombasa kuleta tena hapa, gharama nazo zinakuwa juu, na gharama yote hiyo inabebwa na watumiaji wa bidhaa hizo. Ndugu waalikwa wenzangu, katika kukabiliana na changamoto hizo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeandaa mipango ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu yenye lengo la kuongeza ufanisi na kuifanya Zanzibar kuwa kituo kikuu cha usafirishaji wa mizigo kwa nchi jirani, kwa maana transshipment hub, lakini pia kwa lengo kuu la kukuza uchumi wa nchi hii.
More shipping line will come to the port. And in that regard, I'd like also to thank MSC for the support they give to the project. And I think it has been announced, but they will start a new shuttle to Malindi early November. So since MSC is a leading shipping containers, the follower will follow. And as a result, it's likely the freight rate will decrease. What is key for us is to empower our team, to train them. ZMT is proud to employ 400 Zanzibari people to make sure that it will benefit to the economic development and to impact positively the community. This investment in human capital will be a testament to our commitment to the long-term prosperity of both our team members and the broader Zanzibari community. We believe this transfer of know-how is a great spin-off of this project. And it may help in a few years, as soon as possible, to develop Mangapwani project, which I believe is a key project for your country.
CCTV and ISPS, because we are an international port, we have to comply with the IMO regulation and promote the ISPS regulation. Maintenance and new equipment, because we need it at the terminal, we need it to fast-track the operation. So we have ordered already 2 new machines and 2 more are in the pipe for new orders. Our main project, The inland container depot at Marubi. This is a project. This is 2 hectares of land that we will develop from 2 stages, a temporary and a final stage. First stage in 4 months, next stage in 8 to 10 months. But the first stage will be available in 4 months and contract will be signed by the end of this month with the construction company. This is the initial layout and master plan of the terminal. This is how it will be. Storage of full container and dedicated area for unstuffing. Comply with TRA regulation for warehouse and unstuffing area as well.